Mwingi wa rehema na mwenye kurehemu kwa kutupa nafasi ya kuwepo katika ukumbi huu na kuweza kusikika kote duniani. Lakini la pili, tutoe shukrani za dhati. CEO ametangulia kusema, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake wa serikali hii ya awamu ya sita kukubali kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya michezo na ustawi wa nchi yetu unapatikana. Lakini zaidi ya yote niseme tu tunamshukuru mwekezaji wetu MBet, lakini pia na wadhamini wengine ambao tuko nao. Tunamshukuru ndugu Mohamed Dewji, Fatma yupo hapa, tunaomba ufikishie shukrani zetu za dhati. Simba leo imefikia kuwa miongoni mwa timu bora, lakini tuko kwenye renki ya top 10. Si jambo dogo, na ndio maana wengine wanajaribu kuruka lakini hawajui namna ya kuruka. Tunaombea na wao waweze kufika huko. Kipekee ni washukuru wapenzi, wanachama, washabiki, wapenda soka wote, hasa wale wana Simba. Tunawashukuru sana na tunaomba muendelee kutuombea dua. Sisi mmetupa dhamana ya kuwaongoza, lakini tunahitaji tuendelee kuungwa mkono zaidi na ninyi, kwa sababu timu hii ni ya kwenu. Lakini tunamshukuru sana naona ulimtaja Vunja Bei katika wino mwepesi sana, nitatamani umtaje katika wino mzito zaidi, kwa maana kwamba amekuwa akifanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba tunapata jezi na merchandise nyingine ambazo ziko katika hali ya ubora. Kampuni ya Kitanzania imeonyesha njia na wengine watafuata. Niseme tu kwamba maelezo yaliyotolewa awali yalikidhi kwamba wadhamini wetu tumekubaliana nao na tunawashukuru sana kwa kukubali na kuridhia tuendelee kutumia mdhamini mwingine katika mashindano ya kimataifa. Na mambo haya yamefanywa kwa kufuata taratibu zote za kisheria na hatua zote, na tuna makubaliano maalum. Sisi tunasema tu kwamba wenzetu wa MBet imeonyesha njia nzuri ya ushiriki wenu katika ustawi wa maendeleo ya nchi yetu. Faida zinazopatikana na utalii ni kubwa mno, na tutatumia muda mrefu zaidi hapa kuzizungumza. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna nia na dhamira njema kabisa kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata manufaa kupitia Simba Sports Club, na ndio jambo ambalo tunaahidi kulitekeleza mbele ya umma wote. Mwisho kabisa niseme tu kwamba tunawashukuru sana wenzetu wa Bodi ya Utalii na Wizara ya Maliasili na Utalii, mmetupa ushirikiano wa kutosha, na naamini kabisa baada ya kuzungumza mimi utafuata kuja kuzungumza yale machache. Kipekee niwashukuru nyote mlioweza kuhudhuria hapa katika jioni ya leo, na naona Fernando alikuwa anatamkwa sana. Mimi naomba nikushukuru kwa lugha ambayo wewe unaifahamu zaidi. Mucho gracias. Asanteni sana.